Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Mstari wa 5, kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na urithi wa mapenzi yake. Mstari wa 6, na usifiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huyo mpendwa. Mstari wa 7, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi, sawa sawa na wingi wa neema. Bwana asifiwe. Kwa kuna kitu hapa nataka nikuonyeshe. Mtumishi wa Mungu amesema kitu kizuri sana. Huwezi kumsaidia mtu yeyote abadilishe maisha anayoishi kama ana taarifa sahihi juu ya yeye ni nani. Bwana asifiwe. Kwa ni vizuri zaidi ukasikia wewe ni nani kuliko kusikia wewe sio nani. Kwa sababu wewe ni nani na kutambua kurudi kwenye nafasi yako. Inakusaidia kutambua nafasi yako na kurudi kwenye nafasi yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo inakusaidia kufahamu kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako ili uweze kukipokea na kukiishi. Bwana asifiwe. Kwa sababu tusipojijua sisi ni nani ndani ya Kristo, tunaingia kwenye changamoto kubwa. Bwana asifiwe. Na mtumishi wa Mungu ameelezea, kesho ataingia ndani zaidi juu ya tofauti iliyopo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Bwana asifiwe. Huku akielezea kwamba it's not a document, sio maandishi. Actually ni mahusiano, relationship. Kwa kulikuwa na mahusiano kwa njia ya sheria, ndio tunaita the old covenant. Lakini kuna mahusiano kwa njia ya Kristo ambayo inaitwa nini? The new covenant. Tena kwenye Waebrania Paulo wanasemaga sijui aliyeandika Paulo mimi nani hata mimi sijui. Lakini yule mwandishi anasema lile agano lilikuwa ni kuukuu. Bwana asifiwe. Tena karibu nafanya nini? Na kupotea. Kulikuwa na changamoto zake. Alafu ukisoma kwenye Injili, Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanapenda sana sheria, japokuwa walikuwa hawaiwezi sheria, kwa sababu hakuna mwanadamu anayeweza sheria. Kama kila mwanadamu alikuwa anaiweza, Mungu asingekuja na plan B. Hello? You don't need plan B if plan A works better. Ya kazi gani? In fact, hawa Mafarisayo wenyewe walikuwa wanajaribu kufanya ile plan A ambayo Yesu alikuwa amekuja kuitengeneza, kuleta the better one. Alafu Yesu mwenyewe alikuwa anawakazia kinoma. Bwana asifiwe. Ndio maana akiwaambia imeandikwa usizini, alafu anasema nyewe washikaji mnafikiri kwamba mnaelewa hii kitu, ila ngoja niwaambie. Nyewe mimi naielewa vizuri. Na nyewe mjaribu tu kuapply, lakini hata application yake hamuiwezi. Ndio maana anasema imeandikwa usizini, ile mimi nawaambia amtazamaye. Alafu anaambia amekwisha. Lengo lake ni kuwaonyesha washikaji, the things you are carrying is hard. You need a better one. Kwa kila akizunguka, wakitokea na sheria anawaambia, man, hiyo kitu ni heavy. Mimi nimekuja kuwaleta kwenye raha, mbona nakomaa nayo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sio. Jesus came with a better plan. Hello? He came with a better plan. Kwa kila sehemu unakuta anaongea. Sasa unajua wakati fulani tukisoma na sisi tunajaribu kuapply kwenye maisha yetu kama vile inatuhusu sisi tukiwa ndani ya Kristo. Never. Alikuwa anawakazia walioko nje ya Kristo ambao wanajitahidi kuapply. Anawaambia mwanangu, hiyo ni matata, hiyo haitokei, hiyo inazaa madudu, haiwezi kuwafanya mkastahili mbele za Mungu. Kwenye Yohana 5 Yohana 5 nafikiri mstari wa 40 pale. 39 na 40. Anasema ninyi, anawaambia Mafarisayo, mwayachunguza maandiko mkifikiri mtapata uzima ndani yake. Na haya maandiko aliyokuwa anayachunguza unajua ni maandiko gani? Sheria. Kwa hiyo anafikiri mwanangu, ukitaka maisha ya kwamba ukiishi hivi na ukaishi hivi na ukaishi hivi ndio maisha yanakuwa, lakini wenyewe wanaona inacheua, haina matokeo. Lakini akasema bado nyie mnang'ang'ania kunitafuta kule, kutafuta uzima kule. Alafu akasema hivi, wala hamji kwangu ili mpate kuwa na uzima. Kwa lugha nyingine anasema hivi, kule mnahangaika kutafuta vitu ambavyo havipo, mnawatafuta walio hai katikati ya wafu, kwa sababu the law is deadly. Si tumeelezewa vizuri hapo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunatafuta waliokufa, walio hai katikati yao waliokufa. Kwa hiyo ni changamoto. Kwa sababu lakini nyie mmeshupaza shingo yenyewe, hayo mnayotafuta uzima kwenye hicho yanaelekeza mje kwangu. Halo. Kwa hiyo tunaposoma kule hatutafuti habari nyingine, tunatafuta Kristo afunuliwe kwetu. Halo. Ndio maana sheria, mtumishi wa Mungu ameeleza vizuri, sheria ni inafanya tuone ya kwamba we can't do so, we need a savior. Sijui kama unaelewa kwamba kwa matendo yetu sisi hatuwezi kumpendeza Mungu. Proved. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji atakayetusaidia. Ndio maana alikuwa anawakazia Mafarisayo. Ili Mafarisayo wanasema, mwanangu, sasa kama hii issue ni nzito tufanyeje? Nikuongezee story nyingine. Kwenye Matendo ya Mitume walienda kuhubiri kwa mataifa. Mataifa hawajui sheria kabisa. Si ndio? Yaani kama unakuja na mambo ya Kiyahudi alafu unaingia Umasaini, wajaribu kuipiga alafu inagoma. Lakini unashangaa unapozungumza habari za Yesu, nguvu za Mungu zikawafunika. Roho Mtakatifu akaanza kuwajaa hawa watu. Akasema, man, mbona washikaji hawajafanya practical vizuri? Hawajafanya hatua 17 za kuelekea kwenye utakatifu, kujitakasa kwa maji ya nani, ili sasa uanze kutokea kwenye hali hii. Haujapitia kwanza unawe vizuri mikono ili Roho Mtakatifu angalau aje. Haujatoa sadaka kwanza inayotosha ili Mungu akuone. Alafu anashangaa hajasema mambo haya, amesema tu Kristo. Anasema haiwezekani. Kwa nini? Kinachomsumbua ni kwamba anaijua sheria. Anashangaa hawa jamaa hawaja practice chochote, lakini Mungu anaanza kuwasaidia. Ndio maana inaitwa neema. It's out of your own mbinu zako za kutoka. Kwa anaona imekuwa ngumu kwao, sio kwa wale. Kwa wale waliosikia, walipokea, Roho Mtakatifu akaingia ndani yao. Bwana asifiwe. Ilibidi, kwa sababu hili ni kongwe, nafikiri hata sasa hivi kuhubiri habari za neema ya Mungu ni ngumu kwa watu wengi. Ngumu sana. Hata kwao, japokuwa wameona matokeo, bado walitaka kulazimisha. Wakakaa kikao cha wazee, akasema sasa mmeenda kuhubiri kwa mataifa, wamepokea habari za neema hii. Alafu ni habari za neema, lakini wanataka waweke something else. Wakasema haiwezekani, wakazieni kidogo. Hapo wale wazee walipokuwa wanakaa wanasema hivi, jamani, hili jambo ni zito. Mimi nashukuru wale mitume hawakuwa wanafiki. Kama watu wengi ambao wanataka kuwa wanafiki. Wakasema this is so heavy. Akasema hili kongwa sisi wenyewe tunalijua. Tunapigana kinafiki mwanangu. Sisi kwa lugha rahisi mitume walikuwa wanasema kwenye sheria tulikuwa tunagonga kinafiki. Hello. Alikuwa anasema hii kitu heavy. Wajaribu kusukuma namna hii, lakini tunaona hata sisi hatufikii. Hapo akasema no, hawa watu msiwapelekee hii mambo. Lakini siku hizi tunachukua wenyewe, au sio? Tumenyimwa alafu tunachukua. Yaani mitume walikaa kikao wakakataa sheria isiende. Alafu Wakristo tunaichukua kwa nguvu. Yaani mimi nataka nikwambie, nimekupeleka sehemu hapa nikakwambia ule, unywe na kuenjoy maisha. Alafu Siwezi kabisa. Mimi kula, mimi nahitaji bili. Mimi nahitaji mimi bwana najielewa mimi, I can pay for myself, naelewa eh. Alafu bili yenyewe chakula heavy, huwezi kulipa. Una $1, chakula $20. Bwana asifiwe. Wewe mnaniangalia kama nimekosea. Nirekebisheni. Anyway, mmeambiwa muandike maswali. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akaona hiki kitu ni nini? Zito. Lakini what are we doing? Hello. Ndio maana Charis Conference imekuja kukuambia wewe ni nani ndani ya nani? Kristo. Kwa sababu tukishindwa kujitazama in the eye of Christ, kwa jicho la Kristo, baba tumepotea. Hata kama tunajua mbinu 40 za kumfikia Mungu, tushapotea kabla tujaanza kutoa hizo mbinu. Bwana asifiwe. Maana wakati mwingine ukiangalia maisha tunayoishi ni kama vile Yesu aliuza sura msalabani tu. Alipitaga tu akapita hivi ikaisha. No. Ndivyo ambavyo tupo. Ukisoma kwenye Ufunuo, kitabu cha Ufunuo 5. I like that place. Yaani kuna sehemu mimi sitokaji kusoma, yaani nikisoma nasikia hivi ndio alivyo. Hivi ndio alivyo shemeji. Mara kwanza mimi sina jina la Kikristo. Kwanza mimi sio John, sio Yohana kidogo. Wakina nani kidogo, wakina Yosia kidogo inaonekana kuna jina la Kikristo kidogo lakini kutoka kwenye Biblia. Lakini shemeji sasa. Waweza ukaona mwanangu kuna sehemu kwenye masuala ya ufalme. Ufunuo 5, nataka kusoma kwanza mstari wa 8. This thing is so sweet, ndugu zangu. I just tested it nikasema I want everybody to know it. Na maana siku hizi naandika I feel good talking about Christ. Yaani kuna kitu sijui mtu mmoja aliniambia how do you feel, nikamwambia super duper. Because I can't explain it. Well, it's indescribable. Bwana asifiwe. Ndio maana tunataka tuwaonyeshe ndugu zangu, you will walk in freedom.
Yes.
You will walk in what? Freedom. Anasema hivi kumbe ni ufunuo sawa. Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne, wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwanakondoo. Mwanakondoo ni nani? Yesu. We all know that, si ndio eh? Anasema kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya wakisema, I like that. Wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa. Kwenye machinjio ndo Agano Jipya lilipotengenezwa mwanangu, kwa damu yako watu wa kila kabila. Kwa Wamasai yuko ndani, shemeji ndani huko. Wachaga ukijitazama wako ndani. Alinunulia Mungu kwenye kila kabila. Kwa hiyo akasema mimi, mtu mmoja kiwewe alichanganya akasema unajua nyinyi Wamasai mna laana nyingi sana, inabidi tukukomboe. Nikamtazama namna hii kidogo nimlaze kibao. Akasema no! You are not talking about shemeji, you are talking of something else. Kwa nini mimi mali ya mtu mwingine, si ndio? Na mwenye mali anatunza mzigo wake, na mzigo wake ameufunga vizuri. Nitaeleza aliifungaje. Bwana asifiwe. Anasema kutoka kwenye kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Maana yake hata ukicheki wakina Mole wako ndani, wakina Mrema wako ndani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa tukirudi kwenye Waefeso, naomba nirudishie Waefeso 1, alafu nikuonyeshe kitu. Kuna kitu ambacho nimekidiscover nilipokuwa nasoma hiyo Waefeso. Mimi nimehangaika sana kuvunja laana. Unavunja mwezi huu, unavunja mwezi ujao. Unavunja sasa laana zinaibukaga baraka haziishi. Ukienda sehemu nyingine unaambiwa za ukoo. Ukienda sehemu nyingine unaambiwa ardhi. Ukienda sehemu nyingine unaambiwa wachawi kijijini kwenu wamekuloga. Lakini we don't know who we are. That's why we are seeking and following vivuli. Tunafuata vivuli kwa sababu hatujui mti wenyewe unatoa kivuli ukoje. Bwana asifiwe. Kuanzia mstari wa 3. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Angalia, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Nikasema oh, hivi imepatia kweli zote?
Something tangible. Kwa hiyo inawezekana natembea kwa miguu lakini sijalaaniwa mwanangu.
Yeah.
Maadamu ninayo Kristo. That's very important. Baraka zote za rohoni. Na kwa kusoma kwangu maandiko inasema hivi, kila ambacho ni cha rohoni ni halisi zaidi kuliko kila ambacho kinaonekana. What happened inside you is far better than what is around you.
Yes.
Bwana asifiwe. Lakini changamoto yetu, ukipotezea what is inside, unaanza kustruggle na outside. Hello? Anasema kwa baraka zote za rohoni. Alafu katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa kuna mambo ambayo ukiingia ndani ya Kristo, ukiingia ndani ya agano hili jipya, ukiingia kwenye maisha ya mahusiano na Mungu, tofauti. Hello? Tofauti. Tumebarikiwa baraka zote za rohoni. Nasikiliza, mtumishi wa Mungu ameelezea vizuri pale. Akasema changamoto yoyote shetani akitaka kukuangusha au adui akitaka kukuondoa kwenye nafasi, ni kuhakikisha anakupa taarifa sahihi isiyo sahihi juu ya kile ambacho Mungu anasema juu yako. Na nakusomea kile ambacho Mungu anasema juu yako.
Yeah.
Na ni afadhali hata kama mazingira, physical environment inaonyesha habari nyingine, usije siku moja ukalogwa, ukakubaliana na habari hiyo, ukakataa kubaliana na habari ambayo Mungu amefanya juu yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema inawezekana hata ninakaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini siwezi kusema mimi nimelaaniwa hata kama natimuliwa, kwa sababu ndani yangu tayari najua Mungu mwenyewe anakaa humu. Hiyo ni hatari zaidi. I can host God himself in me. I'm too much, eh? You are too much if you can hold God in you. Na hiyo ndio Mungu, hicho ndio kitu ambacho Mungu anapenda. Bwana asifiwe. Na hiyo Mungu kuingia ndani yako unapokea. Sio kwa kufanya 1 2 3. Ili Mungu aanze kuingia ndani yako kuna mambo 17 unatakiwa kufanya. Jambo la kwanza, unatakiwa uombe maombi ya siku 40 sawa Bwana. Wewe unataka kushukiwa na roho, hujawahi kwenda kuomba. Unasemaje roho wa Bwana yuko juu yangu na hujawahi kufunga siku 40? Hamna kitu kama hicho. Ukweli ni kwamba Mungu mwenyewe, sio kwa shemeji kuandika barua, kajisikia kukaa humu. Yes, that's too much now. Kajisikia kukaa humu. Ala anasikia raha kukaa humu. Kwa hiyo nikianza kusema Mungu naomba ushuke uingie ndani yangu, anashangaa. Anasema mbona Kiswahili hujui vizuri bro. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema Bwana asifiwe. Ndio maana nikwambia ni tamu. Sema kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo. Alitangulia. Unajua hizi ni swaga Mungu ndiye anakimbizana nazo. Sio kama unanielewa eh? Alitangulia nani? Shemeji. Hapana, Mungu. Hello? Hello? Nani alitangulia jamani? Wewe umetangulia eh? Kujichagua kwa Mungu. Nani ametangulia? Hey. Mungu alitangulia. Ndio maana wakati hatujijui tumekoropoka, tumeharibika, yeye akatufuata. Hello? Inafanya kazi hiyo? Unaelewa? Alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawa sawa na uradhi wa mapenzi yake. Unataka kujua mapenzi ya Mungu? Tayari haya hapa. Mungu mwenyewe anajisikia kutufanya wana, sio kwa shemeji kutaka afanyike mwana. Mungu, naomba tu uni include kwenye wana wako, mimi naomba tu uniweke kwenye list pale. Mimi nimechoka na maisha, naomba nifanye mwanao. Hapana. Hapana. Bwana asifiwe. Unafikiri kwenye Biblia yako eh? Au unasomaga unakimbia. Na usifiwe utukufu wa neema yake. Kwa nini anasema utukufu wa neema yake? Ni kwa sababu sio kwa kazi yetu. Kwa hiyo tunachokiona sisi kuwa wana ndani yake ni utukufu wa neema yake. Ni neema yake imejidhihirisha. Unajua maana ya utukufu eh? Glory. The revealed nature of God through grace.
Asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Mungu akawa baba yetu, tukawa wana, ambaye ametuneemesha katika huyo mpendwa. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Huu mstari unaupenda, tunao ukombozi wetu. Sisubiri maombi ya ukombozi mwanangu, nikisoma huu mstari akili yangu ina switch fast. Tunao sijui kama unaelewa. Tunao. Kimya. Tunao, unajua maana ya kuwa nao? I have it. I'm not seeking it. But I'm not praying to be delivered. I have redemption already. Na ameeleza vizuri hapo. Sawa sawa. Anasema tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi. Are you redeemed? Sasa ngoja, kuna tofauti ya kusema I am redeemed. Tofauti kidogo na kusema I have redemption. Maana yake I have the one who redeemed. That's big than I have nani? I am redeemed. Kwa tofauti ya kuambiwa nimekombolewa na Yesu na sasa niko huru. Alafu nakwambia nina ukombozi. Hiyo maana yake wewe ndio unabeba mashine yenyewe. Huendi kuomba kukomboa sehemu nyingine. Unakomboa kutoka ndani. Kama unaelewa. Siazimi kwa mchungaji, Pastor Yosia njoo nikomboe. Siazimi mwanangu. Hiyo nachomoa nao. Bwana asifiwe. I have it. Nimesema mwanzoni hivi, ukitaka uwe salama, adui asikuzingue, sema na kukiri na kuamini kile ambacho neno la Mungu linasema juu yako, regardless of mazingira yako. Ndio maana Biblia inasema tunatakiwa tumtazame Kristo. Kama Kristo anasema nimewakomboa na mimi ndio ukombozi mwenyewe niko ndani yenu. You have to always see that, talk that, walk that, live that. Hello. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Naomba usome uweke na Timotheo wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 5 na 6. Mwambie mwenzako inaingia taratibu hiyo. Unapata dozi. Unapata dozi. Bwana asifiwe. Umeshaweka? Okay. Anasema kwa sababu Mungu ni wangapi? Na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni nani? Mmoja. Nani? Mwanadamu Yesu Kristo. In fact, tunatakiwa waamini kwamba Yesu ni mwanadamu. Bwana asifiwe. Kwa sababu Biblia inasema ili aweze kuwasaidia walio katika sheria, alichukua nafasi yao. Maana yake alichukua miili kama yetu. Actually ukimfinya naye anasikia maumivu kama anavyosikia mimi. Bwana asifiwe. Ili ajue nature yetu, atusaidie from our perspective. Ndio maana hivyo alikuja kutimiza sheria. Kutimiza maana yake nini? Ile demand ya sheria alikuja kuifulfill. Sasa ili aifulfill demand ya sheria alitakiwa awe mwanadamu. Kwa sababu sheria ilikuwa ina demand mwanadamu. Kwa hiyo sheria ikimtazama shemeji inaleta demand. Oya. Ili ongee na Mungu anatakiwa wewe mtakatifu namna hii. Sawa bwana? Kwa kufanya 1 2 3. Kwa Yesu akaja akashinda. In fact alipokuwa anashinda alikuwa ajiwaze yeye mwenyewe. Alikuwa anamwaza shemeji. Actually weka jina lako. Alikuwa anamwaza nani? Sio kwa sababu yeye alikuwa na mapungufu. Alikuwa anakutazama wewe. Ndio maana kwenye sehemu nyingine anasema Mungu alikuwa anasema Mungu, yani Yesu Kristo, kuna siku juzi nimeandika hivi, the death of Jesus is not a suicide. Ilikuwa sio kifo cha mtu mmoja aliyejiua, si ndio?
Ulimwengu na nafsi yake ili asiwahesabie tena nini? Kwa unaweza kujihesabia mwenyewe dhambi fresh, ila Mungu kule amechora dash. Ndani ya nani? Kristo. Ndio biashara ilikuwa ili asiwahesabie. Na unajua Mungu hatusamei, hajatusamehe dhambi zetu kwa ajili yetu wala kwa kutazama sisi. So mimi ndiye ninayekusamehe maovu yako, alafu kwa ajili yangu mwenyewe. Kwa mimi nasikia raha kukusamehe. Sasa Mungu anasema he has pleasure kukusamehe wewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Warumi waliambiwa habari kama hiyo, akasema mwanangu, sasa maisha si ndio haya, huru kujiachia. Akaambia kujiachia ndani yake, sio nje. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa kuwezeshwa na hiyo neema yake. Mungu anakutazamaje? Haitegemei unavyojitazama. Mungu anakutazama kupitia Yesu Kristo. Mungu anakutazama kupitia nani? Yesu Kristo. Aliingia ndani yake ili asituhesabie tena hatia. Kwenye ile Waefeso tuliokuwa tumesoma, kuna kitu nataka niseme hapo. Kwenye mstari wa 4 ile Waefeso 1 ile mstari wa 4. Nataka nisome kitu fulani hapa cha ajabu kidogo. Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo, kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Angalia, ili tuwe watakatifu. Kwa alituchagua sio ili tufanye mambo fulani tuwe watakatifu, ili tuwe watakatifu. Sikiliza, utakatifu kwa jicho la Kristo sio mambo unayofanya. Halo? Kwa jicho la Kristo utakatifu sio mambo unayofanya. Utakatifu ni kile kilichoko ndani yako. Bwana asifiwe. Ndio maana una Roho Mtakatifu ili akusaidie ku give out mambo ya uhusiano na nini? Utakatifu. Matunda ya utakatifu. Ndio maana tunasema tunda la Roho ni sio mzizi wa Roho. Maana yake this happens when in you there is Holy Spirit. Haya ndio yanayotokea ndani yako akiwepo nani? Roho Mtakatifu. Maana yake tunaanza kuona matokeo akiwepo. Ndio maana nje na Mungu hakuna namna ambayo unaweza kumpendeza Mungu. Ila Mungu kurahisisha equation akasema nitaingia ndani yao. The nature has to change before the results. Si ndio? Bwana asifiwe. Huku ndani inatakiwa kubadilika kabla nje haifanye nini? Haijabadilika. Kwa actually ukimsaidia mtu aache dhambi ile ile ya kutenda matendo ya dhambi, matunda ya dhambi yale, sijui kufanya nini, kumsaidia kwa kumwambia acha, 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 wakati ndani yake hana kitu cha kutoa. Unafanya sin management. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yaani mtu hamtaki Kristo wala hataki kukubali msamaha wake wala chochote anachofanya juu yake. Unamwambia ndugu yangu acha kuuza pombe ati. Ndio hivyo unaambia giza acha kutoa giza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo anatakiwa aambiwe, my brother, kwa akili yako mwenyewe hiyo mbao huiwezi. Inabidi unyang'anywe huo mzigo na Yesu Kristo. Ili sasa unajitahidi mimi kuacha sigara ndugu yangu. Najitahidi mwenzangu, inapambana. Yaani mpaka nikiona sehemu kibao imeandikwa nani? Aspen, napita hivi. Yaani kwa kweli mimi nafanya nini? Bwana asifiwe. Kuna mbinu nyingi za kujitahidi ambazo huwa hazizai matunda.
Yaani mpaka nimebadilisha aina za sabuni ninazotumia. Huyo ni mtu anayeamini kwenye kazi zake, sio kwa jitahidi hapa. Mimi nitakuwa siogi bafu letu, nitaoga bafu la jirani. Ukipita tu hapo mwenyewe ushaubeba ndugu yangu. Na mkono unao. Unataka kujipotezea ya kwamba sabuni ndio effect, wakati unabeba kichwa chenye taarifa. Acha hii taarifa kama Bwana asifiwe. Labda tukukata hapa mwanangu, tuache hii huku, alafu tembee na hii ukaoge. Jesus is the deliverer. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu unakuta wanajitahidi kweli, yani wanajitahidi. Wanataka waonyeshe wanapenda wenzi wao. Kwa hiyo wanaweka alarm. Baada ya nusu saa, ting, ting, my love. Ili nini? Nimpigie. Baada ya nusu saa tena itokee nini nini nini? Oh, you are not natural. You are faking. Inatakiwa yani umisi kama nilivyomisi mke wangu sasa hivi hapa. Yaani naturally, you don't struggle. Sio naona kusema, nimeweka hii alarm itanikumbusha za ngapi? Hayupo huku ndani. Angekuwepo ndani ungeanza tu mwenyewe, huyu mwanamke ataniua. Ni yani kila saa mimi namkumbuka tu yeye. Lakini sasa kama yuko ndani ni biashara nyingine. Ndio maana Kristo akasema ndani kwanza ili toke nje. Ndani kwanza ili itoke nje. Sikiliza, kutokea ndani, ndani kutoka nje there is no struggle. Lakini kuchukua kitu nje kupeleka ndani, the struggle is heavy. Wengine wanasemaga near to impossible. Ila mimi nakwambia it is impossible. Ingekuwa sio impossible, Mungu asingekuja na plan B. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Effect ya Yesu kuja kwetu na kuingia ndani yetu. Kinyume na hapo tutakuwa tunauza chai mjini. Tutakuwa tunauza chai mjini. Tunahangaika kutafuta vitu ambavyo tunavyo ndani kwa sababu hatujui kama tunavyo. Mtumishi, naomba uniombee maombi ya kibali. Nataka mimi nikubali. Sikiliza. Umekubalika wewe. Tatizo huoni, unapotezea. Yaani kama Mungu mwenyewe amekukubali. Mungu mwenyewe amekukubali, atakaa ndani. Unafikiri maombi atakung'arisha uso? Uonekane. Ukikaa nakaa hivi. Unafuta tabasamu ufanye nini? To be visible. Bwana asifiwe. Lakini kama mtu anajua Mungu amenikubali, kuna namna anavyotembea. Kuna namna anavyoishi. Mimi nimekubalika mwanangu. Kama mtu akijua Mungu anampenda wala hamhesabii hatia, kuna namna anavyoishi. Hello. Mtu mwenye hatia ni noma sana. Kwa sababu kwanza mtu ambaye ndani yake ana hatia, huwa kila mtu anaonekana ana hatia mbele yake. Ndio maana kila kitu ni najisi kwake aliye najisi. Una negative perception ya watu wengine kwa sababu wewe una negative perception jinsi Mungu anavyokuona. Kwa ukibadilika jinsi ambavyo Mungu anavyokuona, kuna namna you love people naturally. Naomba tujitahidi kupendana, yani tujitahidi. Dunia hii nani, upendo umefanya nini? Wa wengi umefanya nini? Umepoa. Kwa hiyo tujitahidi tu my brother. Au sio? Struggle is heavy. Bwana asifiwe. But Christ amekuja kutusaidia to end the struggle. Ndio maana anasema hivi, wale kwa sababu ya kutokuamini, maana yake hii information tamu akipewa wanaweka shemeji utakuwa unachanganya kidogo hapa. Kwa kutokuamini Mungu anasema hawataingia kwenye raha yangu. Maana hii sehemu yenyewe ndio raha. Tuko kwenye siku ya saba mwanangu. Siku ya saba ni tamu balaa. Ni kwenye rest. Anasema they will not enter into my rest. Unajua rest ni nini? Kutoka kwenye sheria kuingia kwenye nini? Neema. Basi. There is a rest here. Hello. Hello. Ukiamka asubuhi, Mungu naomba unipende hata leo kidogo. Nipende leo kuliko jana. Uandike barua ya kuomba upendo kutoka Mungu, naomba sasa tupendane. Yeye ndiye amekutafuta. Bwana asifiwe. Anasema kweli tunajua kwamba tunajulikana na Mungu, lakini kuna sema zaidi sana kujulikana na yeye. Mstari wa ngapi unasema?
Penda hatari. Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo mpaka nywele. Mpaka nywele. Mpaka kuvaa. Bwana asifiwe. Huwa Mungu atulindi kwa sababu tunamuomba atulinde. Ni assignment yake kutulinda siku zote. Kwani malaika tumeomba sisi? Anasema hawa ni malaika, hawa ni roho watumikao kwa ajili ya nini? Kuwatumikia nani? Watakao urithi wokovu. Wewe una wokovu wewe? Ndio. Hao kazi yao huko kwenye assignment. Naomba malaika, malaika naombeni yani mje. Cha kwanza unatakiwa kujua malaika wa Bwana hufanya kituo. Hamna sehemu anaondokaga ati. Unajua maana anafanya kituo? Kiingereza wanasema encamp, wanaweka kambi. Ukiamka sio unaingia kwenye gari unasema baba naomba sasa walete malaika zako niende nao. Hofu. Kwa sababu out of love there is fear. Hujui kwamba unapenda. Unapanda kwenye ndege unatetemeka namna hii. Unasema labda ndio Mungu naomba ninatubu sasa ikiwa kama tunaondoka Mungu nipokee. Yaani hiyo ndio matendo ya sheria hayo maana. Kwamba nafikiri maombi yako ya sala ya mwisho ndio yanakuingiza mbinguni. Yesu amekuja kuuza sura au? Yaani unapojitahidi kuomba maombi fulani ya sala ya toba, kamuulize nani yule dada aliyepigwa risasi. Imagine unasema, yani mtu mmoja ananiambia hivi, inategemea wakati unaondoka unaomba maombi gani? Yaani kwa mfano wakati unakaribia kufa unasema bana naomba upokee utapokelewa. Sasa ndio hivyo unakuwa kwenye nani ukasikia risasi imelia nding, unaomba saa ngapi? Tusimchukulie Yesu kwa poa, unajua. Bwana asifiwe. It doesn't work that way. Tukiwa tunaishi sisi ni wake. Tukiwa wazima sisi ni wake. Tukiwa angani sisi ni wake. Tukiwa chini sisi ni wake. Tukiwa tunatembea kwa miguu sisi ni wake. Tukiwa na mali sisi ni wake. Tukiwa na utajiri mwingi sisi ni wake. Tukiwa nini sisi ni wake. He doesn't change. We are the one who are changing. Sisi ndio tunaharibu na kusema inawezekana saa hizi Mungu ameninunia saa hii. Alafu ukisogea unasema wangapi wako ndani ya Yesu Kristo? Mimi niko ndani ya Yesu. Mungu amekununia. Kweli baba nisaidie tu, naona Mungu atakuwa ameninunia. That is faking. We are trying to think God is a man, so he changes. Kwa tunafikiri kwamba Mungu ana mood zinazo swing. Leo kidogo anajisikia kunihurumia, kesho anajisikia kuniponda. Not God through Jesus Christ. It's not the truth. Sio kweli. Tunapendwa. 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 Tembea kama mtu anayependwa. Unajua kwa mfano, ngoja niwape mfano. Unajua kwa mfano ukiwa single boy, sasa mimi labda nyewe tofauti. Mimi zamani nikiwa single boy nilikuwa na namna ninavyovaa. Ila nikipata tu mchumba huwa inabadilika. Sijajua ilikuwa kwa nini. Bwana asifiwe. Hata watu wengine wakikuona sema, mwanangu umeoa nini? Kwa sababu anatarajia ukiingia kwenye pendo kuna mambo yatafanya nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuja kuambia kitu kitamu. Ipo kwenye raha yake. We have to grasp this. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuikamate nini? Hii. Ndio maana Yesu anasema nanyi mtaijua nini? Nayo kweli itaweka nini? Kuwekwa huru mbali ya nini? Sheria ya nini? Dhambi. Sababu hakuna uhuru wa dhambi. Kuna sheria ya nini? Ya dhambi. The only place you can find freedom is in Christ. Kwa sababu hatuangalii tena protocol. Unajua kwenye relationship hamna protocol. Sinaelewa. Hamna protocol. Kwenye relationship hamna protocol. Kuna upendo. Na hakuna siku tutajisikia kwa kutumia sheria na kwamba tumekamilika mbele za Mungu, kwa sababu kila siku sheria inatoa makosa. Umefunga siku 7, alafu na siku ulijisikia vibaya hapo ukanywa maji. Kufunga ni jambo zuri, ila hatufungi tukubaliwe na Mungu. Bwana asifiwe. Kuomba ni jambo zuri, ila hatuombi tukubaliwe na nani? Na Mungu. Kwa nini? Mungu ametukubali kwa kupitia taratibu omba. Hello? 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 Changamoto yetu ni kwamba tunapokuwa kwenye mikutano ya nje huwa tunajua kuhubiri neema ya Mungu. Tukitoka kurudi ndani makanisani huwa tunasahau. Tunasikia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Alafu akiingia tu anasema sasa inabidi tuanze kuvunja laana za ukoo, maana pale msalaba pale mlipokuwa mnamuita akaja mbele, mlikuwa mnavunja chochote. Bwana asifiwe. Actually kitu kizuri akishaingia ndani unamkumbusha ulichokuwa unamwambia kule. Ya kwamba sasa wewe uko huru. Mtumishi wa Mungu amesema vizuri hapa. Unapotaka kumsaidia mtu kwenye matatizo, ambayo hayako vitu ambavyo haviko sawa, sio kumuonyesha alichokimisi. Mwambie wewe ni nani. Sasa unamwambia sasa, kwa sababu wewe ni mwana, maisha yako ndo haya. Maana yake unamuingiza kwenye chumba, alishazoea kukaa mtaani, bastard, ana baba, si ndio? Ana mama, hajui wazazi nani, lakini akaingia kwenye nyumba ambayo ina baba, unamwambia huku ukishika uma unashika namna hii. Haya ndio maisha hapa. Wewe unaweza ukaingia kwenye chumba hii ukachukua nguo. Baba, mimi nimeshazoea kutembea peku. Unaambia huku unaoga vizuri, unapendeza. Welcome to the kingdom of God. So sweet here. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu tusimame kidogo. Wangapi wamepata sababu nyingi zaidi za kumpenda Yesu? Unajua tunampenda kwa sababu ametupenda kwanza, si ndio? Yeah. Ametupenda kwanza. Ametupenda wakati hatujielewi. Ametupenda wakati hatujui hivi hii ni nini. Kristo amekuja kutuweka huru. Bwana asifiwe. Na hakuna uhuru mkubwa kwenye maandiko ukisoma kama uhuru wa kutolewa dhidi ya jitihada zako. Bwana asifiwe. Kama uhuru wa kutolewa dhidi ya jitihada zako, huo ndio uhuru wenye maana. Ndio maana dunia inapata shida kwa sababu ya vitu vinaitwa selfishness. I can. I don't need God, man. I can do it on my own. Hapo ndo mwanangu umeshaanza kuzingua yani. Hapo ndo umeanza kuharibu. Bwana asifiwe. Hakuna maisha mabaya kama maisha ambayo Mungu is out of the equation. Hakuna maisha mabaya kama haya. He is the center. Bwana asifiwe. He is the center. He is the center. He is the center. Yeye ndio mbinu, yeye ndio strategy, yeye ndio njia, yeye ndio kweli, yeye ndio uzima. Na tukiwa ndani yake, Biblia inasema hatutapotea. Hata kama tunaonekana wajinga, lakini kwenye njia hii hamnaga kupotea mwanangu. Kwa sababu ndani yetu tuna dira tayari. Kristo aliyesulubiwa, Kristo aliyekufa, Kristo aliyeenda chini ardhini akafukiwa, Kristo aliyepigana na adui Ibilisi akamshinda, Kristo aliyefufuka katika utukufu, Kristo aliyepaa. Ndani yake tunaishi, tunatembea na kuwa na uhai wetu. Maana yake uhai wetu hauko popote mwingine isipokuwa ndani ya Kristo. Sikiliza, mtu yeyote anayetembea na hana Kristo, he is a dead, a walking dead. Bwana asifiwe. Hata kama anaonekana anatembea kwa madaha, as long as Yesu sio principle kwenye maisha yake, Yesu sio center kwenye maisha yake. Biblia inasema amekufa ijapokuwa anaishi. Kwa lugha rahisi, amekufa ijapokuwa anaonekana mapigo ya moyo, anafanya nini? Anatembea. Bwana asifiwe. Maana hakuna kifo kikubwa kama kujitenga na aliyekuumba mwenyewe. Sababu hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kujisustain outside the source. Hakuna mti unaweza kukua vizuri ukishaung'oa kwenye ardhi, hata kama unaonekana ni wa kijani, lakini kiukweli tunajua huu mti umefanya nini? Umekufa. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu akaja kutuletea uhusiano na Mungu, turudi. Turudi kwenye nini? Kwenye sehemu ambayo tulikuwepo mwanzo, tulipotafuta kazi zetu na mbinu zetu, tukampotezea, tukaondoka kwenye nafasi ambayo tulikuwa tumejishikiza kwake. Bwana asifiwe. Kwa lugha rahisi, Mungu anatuvuta kwa upendo wakati wote tukimtafuta yeye. Na ulitakiwa kuitikia ujumbe huu ili uone jinsi ambavyo Mungu anakupenda kuliko kawaida. Nilikuwa nasoma Yohana 13 siku moja. Akasema Yesu akijua kwamba saa yake ya kutoka duniani imefika, akasema ali akiwapenda watu wake walioko duniani. Sikiliza, sio walioko mbinguni, walioko duniani. Akasema aliwapenda upeo. Nikasoma Kiswahili, ile upeo ilikuwa inanizingua. Nikasoma Kiingereza, he loved them to the end. Maana yake hiyo ndio standard ya upendo. Hakuna mwingine kama huo. End.
Unapendwa to the end. Hebu jitazame vizuri, unapendwa to the end. Sio unaamka asubuhi unaenda kwenye kioo unasema, "Ah, mimi nafa." Ukisema mimi ni mwana nipendwaye. Bwana asifiwe. Itabadilisha jinsi unavyo approach hata siku yako. It changes how you approach your day. Inabadilika unapokutana na watu. Inabadilisha. Kwa nini unajiona sahihi kulingana na jinsi Mungu anavyokuona? Utaanza kuzaa matunda yanayoendana na mgeuko ulioupata kwa sababu ya taarifa sahihi uliyoipata. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunataka tukubali kazi ya msalaba kuwa ni kazi pekee ambayo inaamua maisha yetu, na kuwa ni hitimisho la maisha yetu sisi na Mungu. Wakati namaliza nilitoa mfano mmoja mzuri, nimekwambia tuna watu ambao wamejitahidi sana maishani mwao. Hakuna mtu anayependa kuishi maisha mabaya au ya dhambi. Hakuna mtu ambaye anapenda kukosea. Hakuna mtu ambaye anapenda kuishi kwenye maisha ya mateso, maisha ya shida, maisha ambayo anaonekana hafai, yeye mwenyewe kujiona vibaya. Hakuna hata mmoja. Kwa bila shaka kila mmoja anajitahidi walau aishi maisha ambayo yanamfaa au yanaona yanapendeza mbele za Mungu. Na mara nyingi huwa tunaishia kuumia au kuwa na hatia mioyoni mwetu, kuwa na chuki, kupata shida mioyoni mwetu, kuona kwamba tumeshindwa kufikia kiwango cha Mungu. Na ni kweli kwa juhudi zetu na akili zetu hatuwezi kufikia kiwango cha Mungu, isipokuwa Mungu ametuwekea kiwango ambaye ni Kristo. Kuweka imani ndani ya Kristo ni kuchukua kiwango cha Mungu na tunakubaliwa naye katika kiwango hicho hicho. Kwa kabla hatujaomba kitu chochote, kila natamani tuombe jambo moja tu, ili unapoondoka siku ya leo, kabla hatujamaliza hii semina, uwe na jambo moja kwamba Yesu ndiye kiwango chako cha Mungu kutazama. Kwa Yesu ndiye kiwango chako. Kwa maana hii inakuondoa kwenye stress ulizonazo kwamba hujampendeza, hujafikia viwango. No, na kwa kusema hivi hatusemi ya kwamba dhambi ni okay. Hapana, tunakupa njia sahihi ya kufanya hizo tabia zikuachie. Tunakupa njia sahihi ya kufanya hilo wazo likutoke. Kwa jambo la kwanza kabisa nataka tufanye acknowledgement, tukubali kwamba Yesu msalaba wako haukuwa bure. Tunathamini kazi ya msalaba maishani mwetu. Kwa kama uko hapo popote pale ulipo, unaweka mkono wako mmoja kifuani, lakini ndani yako unatamani ufumbe macho yako, lakini jambo la kwanza kabisa ndani yako sema, Mungu Baba, ninathamini kazi ya msalaba na ninaomba isiwe bure tu. Nimesikia kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu, lakini ina maana gani kwangu? Ina maana gani kwenye maisha yangu? Ina maana gani kwenye wokovu wangu? Ina maana gani kwenye mahusiano yangu mimi na wewe? Ina maana gani kwenye maisha yangu ya Ukristo? Ina maana gani kwenye maisha nilionayo leo? Hii hali ya wewe kufa msalabani ina maana gani? Unapotafakari kitu cha kwanza kabisa ndani yako ni kukujengea msingi ya kwamba hutakiwi kutafuta kiwango. Mungu ameshakupa kiwango, na hicho kiwango ni Yesu Kristo. Na kutoka hapo ondoa zile hatia zilizokuwa zinakusumbua, ondoa yale mawazo yalikuwa yanakuja ndani yako, ondoa kwamba ulikuwa uwezi. It's okay hata kama mahusiano yamekusumbua, yamekushinda, uwezi wewe mwenyewe. Mungu ana njia ya kukutengenezea njia nzuri. Inawezekana ni kitu chochote ambacho kinakusumbua, lakini umetumia juhudi yako imefeli. Tunachotamani sasa cha kwanza tuka acknowledge, tukakubali ya kwamba kazi ya msalaba ndio suluhisho la kila kitu. Kwa hiyo nataka kila mmoja utafungua kinywa chako, na nitasema maneno fulani kunifuatisha, lakini kwa sasa hivi nataka kila mmoja ufungue kinywa chako, mwambie Mungu, ninakubali msalaba ndio kila kitu maishani mwangu. Mwambie Mungu, ingia tu kwenye maombi, sema na Mungu, ongea na Mungu wako. Mungu anakusikia, Mungu anasikia sauti yako, yuko karibu na wewe kuliko unavyoweza kufikiri. Neema yake ipo. Usiombe kumtafuta Mungu, Mungu yuko na wewe. Sasa fungua kinywa chako, mwambie Mungu, ninajua msalaba ni kwa ajili yangu, Yesu ni kwa ajili yangu. Natamani huo uhalisia uje maishani mwangu leo. Mwambie Mungu, najua msalaba ulikuja ili mimi niwe na maisha mengine tofauti. Naomba leo ufahamu wangu ufunguke na maisha yangu yawe chini ya kiwango cha msalaba. Mwambie Mungu katika hilo, kwa sababu katika hilo kitu ndio kuna maisha yako ya uhalisia eneo hilo. Ondoa kabisa mtazamo wa fikra zako, ondoa mtazamo wa juhudi yako, ondoa mtazamo wa akili yako. Na kwa kusema hivi kuna mambo mengi yatafanyika maishani mwako, kwa sababu unafungua njia nzuri ya kuruhusu uhalisia wa kazi ya Mungu kuwa halisi maishani mwako. Hebu mwambie Mungu, ninatamani damu ya msalaba iwe halisi kwangu, kazi ya msalaba iwe halisi kwangu. Nisiishi kama vile hakuwahi kuwa na msalaba, nisiishi kama vile Kristo hakuwahi kufa, nisiishi kama vile damu haikuwahi kumwagika, nisiishi kama vile mwana wako hakuwahi kuja. Niishi maisha nikijua mwana aliwahi kuja, mwana aliwahi kuwepo duniani, alifanya mambo kwa ajili ya maisha yangu. Sema na Mungu wako, mwambie hivyo, na iweke fikra yako kwenye standard ya kiwango cha msalaba peke yake. Msalaba ndio kiwango chako, na Mungu anasikia maombi yako
Sababu umefanya ili niwe. Asante kwa sababu umefanya ili niwe. Umefanya sehemu yako. Umefanya ulichotakiwa kufanya. Umefanya sehemu yako. Sehemu yako imekuwa sehemu yangu. Katika jina la Yesu. Sehemu yako imekuwa sehemu yangu. Sehemu yako imekuwa sehemu yangu. Kazi yako imekuwa kazi yangu. Nimepatanishwa na Mungu kwa sababu yako. Sihesabiwi hatia tena. Sihesabiwi hatia tena. Nimefanywa upya kwa sababu ya kazi uliyofanya wewe. Kwa sababu ya kazi uliyofanya wewe. Umeninunua ili nisiwe mali yangu tena, ili nisiwe chini ya uangalizi wangu tena, ili wewe uwe mwangalizi wa roho zetu. Jesus. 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 Yesu, kazi yako ni nzuri. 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 Yesu, kazi yako ni nzuri.
Neema yako yazidi. Asante. Asante kimbilio jema. Ee Mungu Ibrahimu, unenaye rehema na baraka, neema yako idumu, neema yako izidi kutawala.
Thank you Jesus. Asante Yesu kwa kazi ya msalaba. Ukiwa na mikono yako miwili kwenye kifua, Mungu ninakushukuru kwa neema kuu ya pekee ambayo ipo kwa ajili ya kila mmoja hapa. Na kuna wakati hata akili zetu zinafikiri kuwa hazistahili kupata neema yako, lakini ni furaha kwetu kujua kwamba kumbe neema ni kwa ajili ya wasiostahili. Hivyo sisi tuna vigezo vya kupata hiyo neema yako, na kila aliyeko hapa ana kigezo cha kuwa chini ya neema yako. Naye aliyekubali kumwangalia mwana wako kuwa ndo chanzo cha maisha, na katika yeye kupata neema ya kumwezesha kuishi maisha ambayo hapo kabla hakuweza kuishi, neema ya kumwezesha kufanya mambo ambayo kabla hapo hakuweza kufanya, ikawe juu ya kila mmoja aliyesikia maneno haya siku ya leo. Na Roho Mtakatifu kwa mwalimu endelevu zaidi, ili kikubwa kila mmoja akamzalie Mungu matunda kutoka ndani ya roho yake na kutoka ndani ya moyo wake, akiyaishi maisha ya Mungu huku akifurahia maisha ya wokovu, sio kwa kulazimishia maisha, lakini kwa kuishi maisha ya Mungu tokea ndani yake, katika jina la Yesu Kristo la hai. Asante Yesu kwa kuwa tayari ndani yao wana hiyo neema ambayo Kristo ameiachia. Asante katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Hebu tumshangilie Yesu kwa makofi mengi. Shangilie Yesu kwa makofi mengi. Amen. Amen, amen, amen. Wangapi wamebarikiwa na mafundisho siku ya leo? Asante Yesu kwa ajili ya hili jambo moja. Nasema uko hapa, hujaokoka, unahitaji kuokoka na unahitaji Kristo. Kama uko mtu ananeno, unaweza kunyosha mkono tukaomba pamoja. Wokovu ni kumjua mwana wa Mungu Yesu Kristo na kuikubali neema ya Mungu, au kukubali Mungu unanipenda na kubali kupokea upendo wako. Haina jipya zaidi ya hivyo vitu. Ni kujua siri ya ufalme wa Mungu, ni kujua siri ya wokovu wa Mungu. Kwa kama uko hujaokoka unasema kwa kweli namhitaji Yesu, nahitaji neema yake, nahitaji upendo wake uwe kwangu. Unaweza kunyosha mkono juu tukaomba pamoja, na neema ya Mungu ipo kubwa kwa ajili yako. Uliyeko unaweza kunyosha mkono juu. Amina. Asante, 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 asante. Kwa maana hiyo naomba tuketi.